Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Baraka, ni mwinjilisti. Leo nimekuja hapa nataka kuambia jambo. Watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu, kama mnajipenda na maisha yenu, epukaneni na makanisa ya kisasa au makanisa ya kileo. Unashuhudia maombi ambayo dada zetu wanapewa. Haya ndo maombi dada zetu hupewa. Wanaenda kwenye ofisi ya mchungaji, wanafika, wanaambiwa, oh, una tatizo moja mbili tatu, afu wanavungaga ni watu wa maono hao. Sasa angalia dada yetu hapo, anaambiwa toe nguo yake ya ndani iombewe. Ni kwenye ofisi ya mchungaji, wako wawili. Unafikiria ni mchungaji anataka kitu gani hapo? Tena wanakuwaga na yale mafuta yao yale, mafuta, maji, chumvi. Cheki mchungaji hapa anatumia mafuta, wanasema wao ni mafuta ya upako, ananyunyizia. Ananyunyizia kwenye nguo ya bidada, kisha anamwambia kaa, ninahitaji nikufanye kama Isaka alivyokuwa anaenda kutoa sadaka. Ili ukae hapa juu. Isaka wakati anatoa sadaka aliandaa madhabahu, kaa hapa juu, nahitaji tutoe hilo tatizo ambalo uko nalo. Ni nini kinafuata? Haya ndio maombi kwenye makanisa ya kileo yanayoendelea. Makanisa ya kileo wao wanajiita walokole na makanisa ya kisasa, lakini hakuna ulokole kwenye makanisa ya kisasa. Nyinyi kama mnafuata miujiza, dada zangu, kaka zangu, mabrother meni, mnaenda kwenye makanisa ya kileo kufuata watoto wa kike na miujiza ya kununua magari. Na hapa pole, wachungaji wenu ndo wa design hii. Alafu unategemea mchungaji akupe akuingize rohoni uende mbinguni. Akiwa kanisani mtakatifu huyo. Haya, wanaimba praise hapo, wanasifu kanisa safi, watakatifu kweli. Subiri mda wa miujiza sasa. We kijana hapo, leo una muujiza wako unaupokea. Unaona, ndio mambo yao. We koti linafanya miujiza, cheki koti. Yaani wanahubiri miujiza, pesa. Akikugusa kidogo chini. Hakuna lolote wanahubiri zaidi ya pesa. Hakuna lolote. Cheki hapo. Mchungaji nakwambia una mabodyguard kanisani kudanganya watoto wa kike maofisini. Yaani ndio kazi zako hizo. Hauna kazi nyingine. Naona sijui utapokea hiki. Unamwambia na maombi na wewe ya faragha tukutane. We. Watu kama hawa ni waongo, wanakudanganya mkutane faragha, mtoto wa kike wewe na wa kiume inawezekana. Lakini Mungu anakuaga na watu wake. Cheki huyu bwana hapa. Kaingia vizuri, kaanza kufoka. Ikabidi mchungaji amtoe yule binti kwa sababu ni aibu. Anajua hapa nitaharibiwa dili. Jamaa kafoka kweli, kanisa liendi hivyo. Nenda katika misingi ya kimungu. Watu kama Mungu anawatumia sana na ndo hawasikilizwi kwenye makanisa. Hawasikilizwi. Anamwelekeza mchungaji, chukua position ya kumtumikia Mungu, achana na hizo mambo. Akishaondoka sasa, yaani mimi nikusikilize wewe. Cheki vitu anavyoviangalia mchungaji. Mchungaji wetu huyo wa kisasa kwenye kanisa lako, mchunguze mchungaji wako. Wachungaji wa namna hii kwanza hawataki ushauri. Kwa ushauri ni kesi, ugomvi umeutengeneza wewe, na kanisani unatengwa. Mchungaji anatembea na sekretari wake, yaani iko wazi tena safi kabisa, anasema ndo Roho Mtakatifu kabariki. Cheki kinachokuja kutokea kwenye ofisi ya mchungaji. Imagine. Nenda tu kafuate miujiza kaka, nenda dada, fuata miujiza, mchungaji alale na wewe. Chunguza mchungaji wako before uingie kwenye kanisa husika. Chunguza viongozi wa kanisa. Najua wapo wanafanya machafu, lakini angalia sehemu sahihi ya wewe kwenda kusali. Angalia kinachotokea. Makanisa yetu haya ya maji na chumvi na mafuta, haya ndo yanafanya hivyo vitu. Mkiambiwa na mchungaji nataka nikuombee, cheki nyumbani, wako busy na simu asilimia kubwa watu kama. Okoka ndugu yangu, achana na makanisa ya kileo.